Makumbusho nyingi zinakuwa na vionyesho ambavyo ni mifano ya vitu halisi ambavyo vimepatikana, lakini ndani ya makumbusho hii kuna vitu halisi. Kwa mfano, mifupa yote ya wanyama iliyomo ndani ya makumbusho hii ya bonde la Oldupai ni mifupa ya wanyama halisi.
Eneo ni hifadhi ya Ngorongoro na hapa ni ndani kabisa kutoka katika makumbusho ya Olduvai. Imepigiwa mstari ni miaka 5 tangu kufariki kwa faru mkongwe kuliko faru wote barani Afrika na pengine duniani kote, aliyejulikana kwa jina maarufu Faru Fausta. Na nyuma yangu hapa ni skeleton au mifupa ya taswira yake ambayo imewekwa hapa kama kumbukumbu yake.
Hii ni mabaki ya mifupa ya faru mkubwa aliyepata kuishi katika bonde la Ngorongoro ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, faru jike aliyepewa jina la Fausta, ambaye kwa historia yake ni kwamba aliishi kwenye bonde la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa takriban kipindi cha miaka 57, na kwa bahati mbaya alifariki dunia katika kifo cha kawaida tarehe 27 mwezi wa 9 2019 akiwa na umri huu wa miaka 57. Kwa hivi sasa onyesho hilo, baada ya onyesho hili liliamuliwa kuletwa hapa na management ya hifadhi kwa lengo la kuonyesha umuhimu wa historia ya faru huyu Fausta ambaye kwa hivi sasa anaongoza rekodi ya kuwa faru mzee zaidi hapa duniani.
All my friends in of California and the United States, I think you should come here and check out everything they have to offer. It's fantastic. It's very interesting, very informative. It's fun to see the entire history of the site, and it's fun to see all the different fossils and all the different stages of man. So I found it very interesting, very fascinating. So I would definitely recommend people to stop here.
Is it? You have been just reading the history of human being, but today you see it lively.
Yeah, no, it's very well done.
Ni mnyama ambaye anakuwa akitafutwa kutizamwa na wageni wengi wanaotembelea ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Wakati mwingine na wenyewe vigumu kuwatizama, kuwapata wale faru hai wakiwa ndani ya kreta ya Ngorongoro, lakini unapofika katika makumbusho ya Oldupai na kumuona huyu, pamoja na kwamba alishafariki siku nyingi, lakini imeongeza hamasa na kivutio na kuwashawishi wageni wengi kusimama hapa kwa ajili ya kuona onyesho hili la faru Fausta ndani ya makumbusho ya hifadhi ya Oldupai.
Pengine makumbusho hii ya Oldupai ni makumbusho ya namna gani?
Hii ni makumbusho ya kisasa kabisa kulingana na makumbusho nyingi ambazo tunazo hapa nchini, na kuanzia mradi mkubwa wa kuitengeneza makumbusho hii ulivyofanyika mwaka wa 2015 na kuzinduliwa rasmi kuanza kufanya shughuli za kimakumbusho kwa maana ya maonyesho mbalimbali ya visukuku na zana za mawe ndani ya makumbusho hii tarehe 3 mwezi wa 10 2017.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira kutoka Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time.